Nimesema tuko na sand dam na inatusaidia sana. Inatusaidia kwa tuko na maji tunafulia nguo, tunakunywa, tuko na kisima tulijengewa na hawa kikundi. Pengine tuko na changarawe, tunajenga nyumba, tunajenga nini ile inaitwa kisima ile ya nini ile ya matofali tunajenga nao, na pia tunajenga hata duka zetu.
Sasa hii maji imenisaidia kama mimi binafsi kwa kulima. Mimi ni mkulima wa passion fruit, tena ni mkulima wa mandizi na hata miembe. Na hiyo maji inanisaidia wakati kunakuwa na ukame. Napigia maji inakuwa kama fashion kwa sababu wakati wa jua inapenda maji, inaendelea kuzaa kila wakati. Ile mapato napata kutoka hiyo mauzo, mimi nasomesha watoto. Saa hii niko na watoto wako shule, wengine wako university. Kwa hivyo ile mapato napata natumia kusomesha hao watoto.
Tukapata faida, tukaletewa hii ni Utaoni. Utaoni ikaja ikatuambia tujengea bawa, akatujengea. Hata sasa sisi iko sawa, kwa maana maji tunatumia hapa na ng'ombe yetu nakula maji hapa. Tena tuko na green house hapa tulipatiwa, na tunapanda mboga ile nyanya tunatumia na ingine tunauza.
Kwa sasa juu tuko na maji, tunapanda vitu, tunapanda mboga kama sukuma, nyanya, vitunguu na tunapeleka soko, tunaenda tunauza. Tukipata pesa, ile pesa tunapata inatusaidia sana. Kama mimi inanisaidia juu nikipata hiyo pesa kama vile tukigawanya, ninaenda ninapeleka school fees, ingine ninanunua tu kama kuku, ninaweka hapo. Hiyo kuku ikikua na ikizaa, ninauza.
Ng'ombe ziko tunalisha vizuri, zinakuja zinakunywa nyumbani, tunatumia maji, kuku, kila kitu inakuwa sawa. Mtu akitaka kupanda mboga huko nyumbani unapanda.